Basi tuombe Mungu. Mtakatifu Mungu Baba yetu, tunasema asante kwa sababu tena ya upendo wako kwetu. Asante kwa uzima ambao umepatia kila mmoja wetu na kutufanya tena tushiriki mafundisho ya leo. Tangu mwanzo wa ibada mpaka saa hizi tumeona neema yako. Tunapoifikia tena nafasi hii, ni nafasi muhimu ambayo unatumia kwa ajili ya kusaidia watu wako, na ulichukua muda ukashinda na wale 12 ukiwafundisha maneno yanayohusu ufalme wa mbinguni. Lengo lako ni kwamba wauelewe na wapate kuwa wenyeji wa ule ufalme hata wakiwa hapa duniani. Na ni kile kile ndicho tunachokifuatilia kwenye mafundisho. Ni haja ya mioyo yetu tuwe wenyeji wa mbinguni tukiwa hapa duniani, tukitembea katika mapenzi yako, tukitembea katika kupendeza, na kila mmoja wetu akitenda kile ambacho anapaswa kufanya mbele za uso wako. Baba, utubariki tunapokusikiliza. Roho wako atufasirie neno, na kila uwezo na nguvu za giza ambao zingeshindana na akili na mawazo yetu kwa kutuvuruga tusielewe maana ya maandiko, tunazishinda kwa mamlaka aliyotupa Yesu Kristo, na tunazishika na kuziporomosha mpaka Hadese, kule ambako ni makao ya hizo roho chafu. Bwana, ubariki mkutano na kujenga nafsi zetu katika neno. Tunaomba ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi utambariki aliye pembeni yako kwa upendo, ukimtakia baraka na kumwamsha kwa vile ameamka. Mungu atukuzwe sana, amen. Basi ni nafasi muhimu tena ya mafundisho katika siku ile ambayo imepita, siku ya Jumapili kama leo, tulikuwa tumelianza somo ambalo linazungumzia kwamba kanisa ni la Kristo. Na katika mafundisho ya kila asubuhi tumejifunza neno linalozungumza ni kama ulizo linasema kanisa ni nini. Na kwa kifupi tuliona kwamba kanisa kwanza ni watu walioishi katika utumwa, na pili Bwana wa kanisa akaja kuwatafuta na kuwapata mpaka akawakomboa na kuwafungua kabisa, alafu anaitwa Bwana wa kanisa au kichwa cha kanisa. Ile tulifuatilia, na katika siku iliyopita tulikuwa naona nafasi za pekee za Yesu Kristo ndani ya kanisa, na tulijifunza kwamba zile nafasi Yesu hawezi kuzipea mtu mwingine, ni zake tangu kanisa limeanza mpaka atakuja kulinyakua kanisa akiwa anashikilia zile nafasi kabisa. Amen. Na tuliona zile nafasi zilikuwa tano kubwa kubwa. Nafasi ya kwanza tuliona kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu katika kanisa, na lile neno ukisoma katika Waebrania linashuhudia karibu mara 10 hivi kwamba Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa kanisa. Maandiko yanapozungumza juu ya waamini, katika maandiko mengine nasema sisi nasi tuko makuhani, lakini sisi hatuko makuhani kama walivyopangwa makuhani wa Agano la Kale, sababu makuhani wa Agano la Kale wote walikuwa ni uzao wa Haruni. Lakini sisi ambao tumeamini hatuko uzao wa Haruni. Tunaitwa makuhani kwa sababu tumezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Hatuitwe makuhani kwa utaratibu tena wa ukoo wa Haruni. Na ndiyo maana kuhani wetu wa siku za leo katika kanisa, kuhani mkubwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Ule ndiye kuhani mkubwa, na ile nafasi hata ibadilishaka hata siku moja. Nukta ya pili tukagundua kwamba Yesu Kristo ni mtume kwa kanisa. Kanisa lake lote duniani yeye anaitwa mtume. Haleluya. Na hakuna mtu mwingine atakayeitwa mtume wa kanisa isipokuwa uitwe mtume wa kanisa lokal. Manake unaweza itwa mtume katika nchi ya Kongo, unaitwa mtume na mtume wako unaenea tu pale, lakini wewe hauko mtume wa kanisa lote la nani? La Kristo. Haleluya. Inaomba pale tuelewe mzuri, kwa sababu mtume ni mtu anayeanzisha imani au analeta imani pahali kwenye imani haikufanya nini? Haikukua.
Kwa hiyo Kristo ameleta imani na maandiko nashuhudia ameleta mara ngapi? Mara moja. Hakuna mtume mwingine ataletaka imani ingine mbali na ile ambayo Kristo alifanya nini? Alileta. Bali kazi ya mitume ni kushuhudia na kuhakikisha ile imani ya Kristo aliyotoa mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo Kristo ni mtume wa kanisa lake. Na sisi wengine anatupa sasa zawadi za kuwa mitume. Kwa hiyo hakuna tena mtume mmoja atakayesikika isipokuwa tu ni mitume. Na ndio maana katika muda yote aliyofanya hapa duniani aliwachagua wale 12. Na wa mwisho akaongezeka pale akaitwa Paulo, na ni wale ndio wakahakikisha kwamba ile ndiyo imani ya kweli. Na katika Waebrania sura 2 nashuhudia nasema Mungu yeye mwenyewe alitangaza ule ujumbe na walioupokea nao wakauhakikisha. Manake mitume kazi yao ni kuhakikisha ile imani ngapi? Moja. Hawataletaka ingine. Amen. Ile ni nafasi ya pili ambayo tuliona ni nafasi ya pekee ya Bwana Yesu ndani ya kanisa, na ile nafasi hawezi igawa na mtu mwingine. Nafasi ya tatu tuliona Yesu Kristo peke yake ni kiongozi wa kanisa lake duniani. Na ndiyo maana kanisa la pahali au kanisa ndogo, kwa Kifaransa wanasema eglise locale, itasimamiwa sasa na viongozi, haiko tena kiongozi. Katika Biblia utakutana pahali ambako Paulo alihubiri Injili, aliagiza kwamba muwaombee wazee. Na katika Kiswahili kingine wazee wanaitwa maaskofu. Kwa hiyo kanisa halitaongozwa na askofu, lakini litaongozwa na maaskofu. Haleluya. Kristo ni kiongozi peke yake wa kanisa. Tuangalie nukta ya 4 na ya 5. Kristo katika kanisa lake, nafasi yake ingine anaitwa mwalimu wa kanisa. Tutafungua kitabu cha Mathayo sura yake ya 23. Andiko lile linamshuhudia kwamba yeye ni mwalimu wa kanisa. Mathayo sura yake ya 23, tutasoma mstari wa 8.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ninyi musiitwe rabi, kwa maana mumoja ni mwalimu wenu, nanyi wote ni ndugu. Amen.
Amen. Hii ni mafundisho ya ufunuo ambao Kristo alitoa kwa kanisa lake. Akawaambia wale 12, lakini ninyi msiitwe rabi, kwa sababu mko na mmoja anayeitwa mwalimu katikati yenu, na ninyi nyote ni ndugu. Katika Kiswahili hiki nasema, lakini ninyi msiitwe kamwe mwalimu, maana mwalimu wenu ni mmoja tu, nanyi nyote ni ndugu. Tunaposikia katika kitabu cha Waefeso kinasema akawafanya wengine. Haleluya. Yeye mwalimu ni yeye ndiye aliwafanya, au kwa namna nyingine akawapa zawadi. Mtu akisema kwamba nina mali mingi nitakupa zawadi, haimaanishi kwamba amekupatia mali yote. Hivi Kristo yeye ni mwalimu wa kanisa, yeye peke yake, na akawapa wengine zawadi ya ualimu sasa, lakini hawakukamata nafasi yake ya yeye kuitwa mwalimu wa nini? Wa kanisa. Na ndio maana akasema msimuite mtu mwalimu, maana ni mmoja kati yenu anaitwa nani? Mwalimu.
Efeso 4:11 pale mufrase njo inaongeaka mzuri, nasema il a fait comme d'autres comme apôtres, d'autres comme prophètes.
Ndiyo.
Donc anawafanya sawa, me kwanja yeye njo nani mwenye zile kitu.
Ndiyo. Ni mwalimu. Haleluya. Ni kwa sababu ya ile alitangaza, kwa sababu mtu mwingine anaweza sema kwa nini katika Mathayo amesema msimuite mtu mwalimu, na katika Waefeso tena na wafanya wengine kwa walimu. Kifaransa kimesema mzuri kama au sawa, lakini mwalimu halisi wa kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo. Na hakuna mwalimu duniani mkubwa kama Yesu Kristo. Na kama mtu amefundishwa na Yesu Kristo, hakuna tena elimu inayopita Yesu Kristo.
Amen.
Na ndio maana wale walioshinda na Yesu Kristo kupokea elimu yake, walipoanza kuhubiri Injili, maandiko nasema Wayuda Wakachanganyikiwa. Wakasema hawa watu hawakusoma masomo, lakini wanapata hii wapi? Maandiko nasema wakashuhudia ndani ya mioyo yao kwamba hawa watu walishinda na nani? Na Yesu Kristo. Manake elimu yake iko juu kuliko elimu zote hapa duniani. Katika andiko la Yohane sura yake ya 13 kuna neno lingine linaloshuhudia kwamba Yesu Kristo peke yake ni mwalimu wa kanisa, hakuna mwingine. Yohane 13 na kuanza mstari yake ya 13 vile vile.
Yohane 13 mstari ya 13.
Ndiyo.
Munaniita mwalimu na Bwana, na munasema vema, sababu nilivyo hivyo.
Ndiyo. Mnaniita mwalimu na mnaniita Bwana, mnasema vema kwa sababu hivi ndivyo nilivyo. Katika Kiswahili kinasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vema, kwa kuwa ndimi kabisa. Mnaponiita mwalimu, mnaponiita Bwana, mnasema vema kwa sababu vile ndivyo nilivyo. Hivi Kristo ni mwalimu wa kanisa, na yeye mwenyewe anahakikisha na zile nafasi zake ambazo tunazichunguza, hakuna mtu atakayekamata zile nafasi. Na kama mtu atazikamata, ni kusema ule ni mpinga Kristo au hampendi Yesu. Kwa sababu ya ile lazima tujifunze hii maneno kusudi asiwe mtu atakayesema maneno ya makufuru katikati yetu na kukamata nafasi isiyo yake ndani ya kanisa. Lazima tunapoamini tujijue sisi ni nani katika kanisa, kwa sababu kanisa ni kama vile nyumba kubwa na mwenye nyumba ni Mungu yeye mwenyewe, na sisi tuko wageni ndani ya lile kanisa. Na tunaingia katika kanisa kwa njia ya kuamini Bwana Yesu na kuhakikisha kwamba tumemwamini kwa njia ya maji mengi tunapobatizwa kwa jina lake. Ile ni kama vile na wewe unajiandikisha katika ile nyumba kusema na mimi leo nakubali kuingia katika hii nyumba. Alafu unamwamini kwanza Bwana Yesu, na kwa sababu umemwamini unahakikisha ile imani kwa njia ya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Na maandiko nasema sasa watu wakishafanya ile hatua walikuwa wakijitolea kwa mafundisho ya mitume siku kwa nini? Kwa siku, kusudi wakomae na kuwa watu wazima ndani ya imani. Tuangalie ndani ya hiki kitabu Mathayo sura 22 mstari wa 16.
Mathayo 22 mstari ya 16.
Ndiyo.
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Waherode wakisema, Mwalimu, tunajua ya kama wewe ni mtu wa kweli na unafundisha njia ya Mungu katika kweli, wala hufikiri mutu, kwa maana hutazami sura ya watu.
Haleluya.
Amen.
Hii ni sehemu nyingine ya pekee ya Yesu Kristo yenye inampatia nafasi ya kuitwa mwalimu wa kanisa. Na kuko sababu. Sababu ya kwanza, yeye anafundisha kweli yote ya nani? Ya Mungu. Sababu ya pili, haogopi mtu. Haleluya. Katika ualimu wa Kristo, yeye haogopi mtu wala hatishwi na sura ya mtu. Haleluya.
Amen.
Hata nisome katika Kiswahili hiki. 16. Basi wakawatuma wafuasi wao pamoja na wafuasi wa kikundi cha Herode, wakamuuliza, Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu na kwamba unawafundisha njia ya Mungu kwa uaminifu. Humuogopi mtu yeyote, maana cheo cha mtu si kitu kwako. Haleluya.
Amen.
Katika ualimu wake haogopi mtu na cheo cha mtu si kitu kwake. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa. Wanaojiita walimu leo wanaogopa watu. Kama katika kundi kuna mtu anayejitoa kwa kuleta mapesa, akifanya maovu, mtu hata na ni mwalimu wa kanisa ataogopa ule mtu. Na ndiyo maana ile nafasi haizi ipatia mtu, kwa sababu watu wako na tabia ya kuogopana. Inaomba yeye peke njoo kuwe mwalimu wa kanisa, kwa sababu yeye hafake nini? Haogopake mtu. Haleluya.
Amen.
Na kwa kuonesha kwamba haogopake mtu, mtu mmoja anakuja na iko wakati wa kufasiria mifano, anakuja, mwalimu, Wazazi wako wanakuita huku nje, wanakuhitaji na ndugu zako. Anasema hapana, babangu na mamangu na ndugu zangu ni hawa tunaoshiriki nao saa hii. Manake haogope na mjumbe, haogope na mwenye iko nje kwamba ni mzazi wake, anakamilisha neno la nani? La Mungu. Yeye hatishwe na Mungu. Pengine mtu angepewa cheo cha kufundisha au cha kuitwa mwalimu, angeona mzazi wake au ndugu zake, angeogopa kuwakemea. Lakini Yesu haiko hivi. Siku ingine kuonesha kwamba yeye hamuogopi mtu ni harusi ya Kana, anayeitwa mama yake Maria akakuja akamwambia, basi mvinyo ya hawa imeisha, naomba uangalie kama utawatengenezea namna gani. Akamwambia, mama, nina nini nawe? Haleluya. Mwanamke, mie niko na probleme na wewe, wakati haiyatimia. Basi yeye hana hoga ya mtu, na ndio maana anaitwa mwalimu wa nini? Wa kanisa, kwa sababu akisimama mbele ya mkutano atatukemea sisi sote. Haleluya.
Amen.
Na kama katika kundi kuna mtu ambaye angali anafanya maneno ya gizagiza, ni kwa sababu wewe hauamini kwamba uko mbele ya mwalimu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ukiamini kwamba uko mbele ya mwalimu Yesu Kristo, mbele ya ule mwalimu hatishwake na mtu. Siku moja akaenda katika mlima kule ambako kulikuwa mtu aliyeshikwa na pepo. Eneo lile lilikuwa linaitwa Wagerasi, na mtu yule alikuwa amepangwa na mapepo. Na maandiko nasema watu wote walikuwa walishakahamisha njia, hawapitake tena kwa ile njia, kwa sababu ya kuogopa yule mtu anayetawaliwa na pepo wachafu. Kwa kuwa yeye ni mwalimu asiyeogopa mtu na hatishwe na sura ya mtu, aliingia Wagerasi. Haleluya. Na kuliko yeye njoo aogope, mapepo zikamuogopa. Akasema, Bwana, tuna nini nawe? Kwa nini unakia kututesa? Maandiko nasemaka akaziuliza zile pepo akasema, ninyi mnaitwa nani? Tunaitwa Legion kwa sababu tuko wengi sana. Pale pale wakati zinajibu zikaongeza na neno wengine, kwa sababu zilikuwa naona mamlaka iko ndani yake. Zinamwambia, tusaidie, usitutupe kule mshimo. Kule mshimo. Kama Mungu atatupa neema, tutajua ile shimo kama ni nini. Mapepo zikakatala ile shimo kwa sababu nazo haziipendi, zikasema usitutupe kule, hapana. Ile shimo ilikuwa kuzimu, lakini mapepo hazikupenda. Yesu aziamuru ziende wapi? Kuzimu. Kwa nini mapepo nakatala kuzimu? Kama mapepo yenyewe nakatala kuzimu, sasa kwa nini watu wanatafuta kule? Wewe mtu ambaye umeamini lazima utembee na unajua ke mademo zinaishiki nazo na zinaogopa wapi? Jehanamu. Hazipendi kule. Ndio maana zilimsizi nasema tafadhali usitutupe kule. Basi naye kwa sababu ilikuwa haya kwa wakati ya hizi pepo kufungwa, akaziamuru sasa, akasema mtoke muende mzile nguruwe sasa. Na nguruwe hazikuweza kuvumilia presence ya mapepo ndani yake, zikashuka kukilima, kwa sababu pepo inadirisha kiumbe, zikaenda mpaka zikaenda zitupa mmae, sababu hazikuweza kabisa kuvumilia uwepo wa mapepo kabisa, zikaenda. Haleluya. Hivi Yesu Kristo ni mwalimu kwa sababu yeye hatishwi na mtu, haogopi cheo cha mtu, hajali sura ya mtu. Na hii ndio uamuzi yenyewe tunapaswa kamata. Na wakati mitume walipojaliwa neema ya kugawiwa hiyo zawadi, ile roho iliingia ndani yao mpaka wakashuhudia kwamba hatukupewa roho wa woga, lakini roho wa nini? Wa nguvu. Na kwa ile namna hawakuogopa makuhani, waliweza kuwaambia waziwazi, wanasema muamue ninyi wenyewe, tuheshimu Mungu au ninyi. Manake walijaliwa neema kabisa ya kugawiwa ile nafasi. Mwalimu hakuwake na hoga, ile njoo asili ya mwalimu kabisa. Haleluya. Ile ni nafasi ya ine ya Yesu Kristo katika kanisa lake. Yeye ni mwalimu kwa sababu anastahili. Ndani yake hamna hoga ya mtu, haogopi cheo cha mtu. Nafasi ya tano ndani ya kanisa, Yesu Kristo anaitwa mchungaji mkuu tena mwema. Yeye ni mchungaji mkuu tena ni mchungaji mwema. Katika kanisa hatutapataka mwingine mwenye tutaitaka mchungaji mkuu wa kanisa, hapana, au mchungaji mwema wa kanisa. Kwa nini? Tuingie kwenye maandiko matakatifu, taweza kutufasiria kwa sehemu. Ndani ya kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari ya kwanza mpaka 4.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninasihi wazee walio katikati yenu Mimi niliye mzee pamoja nao na mshuhuda wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa. Kulisheni kundi la Mungu lililo katikati yenu, mkiwasimamia si kwa nguvu, lakini kwa mapenzi, kama Mungu alivyotaka, wala si kwa fedha ya uchafu, lakini kwa nia tayari.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala msitawale uangalizi mliowekewa, lakini muwe mifano ya kuiga kwa lile kundi. Na wakati mchungaji mkubwa atakapoonekana, mutapokea taji ya utukufu isiyoharibika.
Amen.
Amen.
Na wakati mchungaji mkubwa atakapoonekana, mtapokea taji ya utukufu isiyoharibika. Kiswahili kilisema isiyofifia. Sisi tunaojaliwa neema ya kukabidhiwa watu karibu 20 kwa kuwaongoza katika neno la Mungu, tuko wachungaji wa makanisa madogo madogo, lakini mchungaji mkubwa wa kanisa lote duniani ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ile nafasi hawezi kuipatia mtu mwingine. Na ndio maana sisi tunapewa agizo kwa ile mamlaka ambayo tumejaliwa, tuwachunge kwa hiari, kwa mapenzi, si kwa kuwatawala kwa kingufu, tukitamani pesa chafu kutoka kwao. Bwana anasema tuchunge lile kundi alilotukabidhi. Fanyeni kazi hiyo si kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Haleluya. Ifanywe ile kazi kwa moyo wetu ngapi? Wote, si kwa tamaa ya pesa. Mstari wa 3 nasema, msiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu, bali muwe mfano kwa hilo kundi. Na wakati mchungaji mkuu atakapotokea, ninyi mtapokea taji ya utukufu isiyofifia. Na ndio maana tulisema kanisa Kristo analitazama usiku na mchana, mpaka hata na amewatuma wale mitume 12 akasema, na mie nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Haleluya. Manake kanisa la Kristo iko na wivu juu yake, hawezi kuliacha. Na ndio anatangaza kwamba mtu ambaye ameingia kwake hakuna mtu anaweza tena kumfanya nini? Kumpokonya, sababu iko pale mpaka mwisho. Na tulisema siku ile kusema na mamlaka ya kunyakua kanisa hakuipatia mtu mwingine. Itaomba tena yeye mwenyewe tu afanye nini? Arudi akielekamata. Na ndio maana ujikute kwamba uko wa damani, kwa sababu Kristo hakusema kwamba mzungu atatoka Amerika siku ya kunyakuliwa kwa kanisa alafu anakia kunyakua. Pengine mzungu angikiaka na ndege ndogo, kisha beba watu karibu mile, anasema basi avyo na bebaka watu kidogo, nyie mtavumilia tena. Lakini hakupatia ile mamlaka mtu yeyote. Haleluya. Yeye mwenyewe atarudi tena kutupeleka pale kwenye alisema anatuandalia nini? Makao. Haleluya. Na maandiko mengine nashuhudiaka kwamba pale kwenye atatupelekaka kuko mambo yenye tangu kuumbwa kwa dunia haiyaonekanaka na haiyasikikaka na haiya, manake hatuyasikiaka habari ya mambo makubwa makubwa ile tangu kuumbwa kwa dunia mpaka leo. Yako mengi yenye inafichwa yenye hatuyaonaka, na ile itachaka milele yote tunamtukuza kwamba yeye ni nani? Ni Bwana.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ile ni siku kubwa, na ni kwa sababu ya ile watakatifu waliotutangulia walipojaliwa ya kuvumbula utukufu yenye iko kule mbele, walipiga wengine kwa mawe, hakujali mawe. Tofauti ya ile ni kwamba alifurahi anapopigwa mawe, kwa sababu alijua ile maumivu ikizidi atatoka mumwili na anaingia mara moja. Kwa hiyo watakatifu walipoelewa utukufu wa ajabu ulio mbele yao, ndani yao walitembea na wanajua kwamba kifo ni cha maana mu maisha ya muamini, na walijua kwamba mtu kukufa ni furaha kabisa.
Amen. Ndio.
Kama watu waliomboleza, waliomboleza kwa sababu walijua hatutaonaka tena Stefano.
Amen.
Ai, anaenda vrema. Lakini kwa yeye mwenyewe Stefano ni raha kubwa. Na ndio maana aliweza kuwaombea, anasema uwasamehe Mungu, hawajui wanalolifanya. Na kwa nini walikuwa na ile roho ya kukuwa na samehe? Walikuwa wamepewa mamlaka na Bwana Yesu kwamba mtu yeyote mtakayetaka kumsamehe, mbingu zitamfanya nini? Zitamsamehe.
Na yeyote ambaye hamtataka kumsamehe, mbingu vile vile hazitamfanya nini? Hazitamsamehe. Mtakachokifunga kitafungwa, kitakachofunguliwa mkikifungua kitafunguliwa vile vile. Kwa hiyo hawakucheza tena na maneno ya kinywa chao, sababu ilikuwa ni maneno ya kutimia mara moja. Akisema hiki kinatimia. Na ile inawezekana kama umezama ndani ya utakatifu sasa. Haleluya. Haiko ya kila mtu kusema unaona tulipewa ile mamlaka, nikikulaani na umelaaniwa. Unaweza laani, laana yako na swata na kwa sasa fe. Na mtu mwenye amepewa ile mamlaka haendake niko na jigamba kusema ndezi kulaani pale, ndezi kulaani. Hapana. Mwenye amepewa ile mamlaka haendake na ile maneno. Tukikutana mtu mwenye na jitapatapa vile aseme nitakulaani mie, ule hana kitu, usimuogope. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake anasema msiogope watu, sababu hawana uwezo ya kuangamiza nini? Roho. Muogope Mungu mwenye na uwezo ya kumaliza mwili na roho. Haleluya.
Amen.
Sababu hautakutanaka ndani ya Biblia mitume nyuma ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, alafu tena mtu atende kwa jigamba anasema nitakulaani, nitakulaani. Hapana. Maana walikuwa wamefundishwa kwamba na neno lolote bure lisitoke kinywani mwako, sababu ile maneno ilikuwa imepakwa. Na Yakobo akasema, je, kisima kimoja kinaweza toa maji mawili? Kwa nini katika kinywa chetu tunamsifu Mungu, tena katika kinywa tunalaani? Yakobo anasema hapana, kisima kimoja hakitoshake maji mawili kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Hivi Kristo Yesu anaitwa mchungaji kwa sababu atakapokuja atatupeleka pahali pazuri sana, pahali ambako kuna mambo mengi mazuri yenye hatuyaonaka, hatuyaisikiaka. Ndani ya kitabu cha Yohane sura 10, andiko lile linatuonesha namna Yesu alivyo mchungaji mwema, na kwa sababu gani anaitwa mchungaji mwema, na kwa ile namna ya uchungaji wake mwema hatutamkutana tena mtu mwingine ambaye anaweza itwa mchungaji mwema. Sisi ni wachungaji, lakini hatukuitwa wachungaji wema. Haleluya. Tusome ndani ya Yohane sura 10 mstari wa 11.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi mchungaji mwema, mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo.
Nasikia ile neno, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Hakuna mtu katikati ya wanadamu mwenye atatoaka uzima wake kwa ajili ya wengine. Na hata kama utakufa kwa ajili ya mwingine, kifo chako hakiwezi kumkomboa mtu. Kifo chako hakiwezi kumletea mtu uzima. Gisi wanandoa wanawezaka kuwapeana, wanasema mie niko tayari nitakufaka kwa ajili yako. Na ndio maana Yesu hakuitikaka hata ile maneno ya Petro wakati anasema mie niko tayari nitakufa kwa ajili yako. Sasa hata Petro ukufe kwa ajili ya Yesu, hakuna kitu kitafanyika. Unakufa bure. Ndio maana wewe tu usikufe, mie ndio nitakufa, kwa sababu kifo changu kitakuletea wewe Petro na wote watakaoamini uzima wa milele.
Amen.
Yesu Kristo ni mchungaji mwema kwa sababu yeye ameweza kutoa uzima wake kwa ajili yetu kusudi sisi tupate nini? Tupate uzima. Na ile ni maneno ya ajabu ambayo mwanadamu yeyote hapa duniani hawezi kuyatamka, na hakuna mtu mwenye atasemaka maneno ya sawa yale ambayo Bwana Yesu ameyasema. Amen.
Amen.
Ndani ya ile ile Yohane tu sura 10 pale kwa mstari ya 28 tusome pale. Anza ku verse alafu ushuke mpaka 30.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua nao wananifuata.
Ndio.
Nami ninawapa uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele.
Wale kondoo wananijua, wanajua sauti yangu na wananifuata nikiwaita. Ninawapa uzima, na kwa sababu ya ile uzima ninayowapa hawatakufa tena. Hakuna mtu katikati ya wanadamu mwenye anaweza kutangazia kwamba hautakufa. Hapana. Na ile kazi ya kutuepusha na lufu Yesu Kristo ameifanya mara moja. Imefanyika kwa namna mbili tofauti. Kwa wanaoamini watalala na kisha watalamuka, yani ufufuko, na wanaishi milele kwa milele ndani ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na wasioamini watakufa na watafufuka kwa ajili ya kuangamia milele na nini? Na milele. Lakini kwetu ambao tumeamini tumepata uzima. Katika hiki Kiswahili verse ya 28 inasema, Mimi nawapa uzima wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mikononi mwangu. Si ndio kazi yenyewe amefanya kwetu hii? Anatupa uzima wa milele, tutaishi milele na hatutakufa milele. Nani anaweza kututangazia neno namna ile? Mtu anaweza kukupatia kupesa alizo nazo na kupatia kuchakula alicho nacho, lakini hatakupa uzima wa nini? Wa milele. Verse ya kufuata nasema, Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mkononi mwake Baba. Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakachukua mawe ili wamtupie. Yesu akawaambia, nimewaonesheni kazi nyingi kutoka kwa Baba. Ni lipi kati ya hizo ninayofanya mnipige mawe? Haleluya. Ile maneno ilikuwa maneno ya mzuri, sababu kwa namna ya kimutu, mtu akishimama anasema maneno ya sawa ile ya Bwana Yesu. Kwa mfano, mtu anashimama katikati yetu hapa anasema, mimi niko na uzima wa milele, nitawapatia ile uzima wa milele, na kila mtu nitakayempa ule uzima hata kufa hata potea. Kwa namna ya mwili tu, au unamwacha pale au unampiga. Sasa Wayahudi walikuwa na ile utayari ya kumpiga, sababu ndani yao walijizania kwamba wanamheshimu Mungu na wanamuogopa, na walikuwa na wivu sana kwa ajili ya imani ya Kiyahudi. Ndio maana waliposikia maneno ya Bwana Yesu wakayaona kama ni makufuru, kwa sababu hawakumjua yeye ni nani. Haleluya. Akakwazika, wakasema huyu anasema iko na uzima wa milele, anasema mwenye hata muamini hata kufa tena. Amekufuru sana. Mwenye kuna uzima wa milele ni Mungu yeye mwenyewe. Sasa ni mtoto wa Maria, kapenda wamfanye nini? Na Yesu akawaambia, nimefanya kazi nyingi katikati yenu, ya wapi yenyewe nanistahili kabisa tu kupigwa na hii mawe yenyewe mnanilogotea. Haleluya. Mtu wa Mungu hawakake hasira mbio mbio kabisa. Ona mtu yuko namtarishia mawe, sasa anapata tena muda ya kuwauliza, aseme yote mema nishafanya katikati yenu, ya wapi njoo naacha mnaweza nipika hii mawe? Nasikia wanasema kwa sababu wewe umesema uko na uzima wa milele. Eske ni bongo? Ni kweli. Iko na uzima wa nini? Wa milele. Hivi zile ni nafasi pekee za Yesu Kristo ambazo zinamfanya aitwe kabisa, na hawezi kupatia zile nafasi mtu yeyote. Amen.
Amen.